Alright, mambo vipi? Kama kao, kama dawa. E bana, mimi hapa naitwa Waraga. Leo kwenye kimeza changu nakuletea jamaa ambaye anaitwa Philipo. Huyu hapa ni TikToker mkubwa sana hapa Tanzania. Na story nyingi za kupiga naye, na ukiangalia leo, ukiangalia hii hapa sasa hivi ni msimu wa makopakopa, kwa hiyo nataka tuongelee maisha yake, ukiachana na masuala ya umaarufu aliopata huko TikTok, anapataje hela, anaishije, faida alizozipata huko, alianzaanzaje, ni nini ambacho kilimshawishi mpaka akaweza kuingia huko, au sio bana? Kwa make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu na umegusa alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Tuna mastori mengi ya kupiga. Philipo, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mishe zinaendaje?
Fresh, alhamdulillah.
Mjini kunasemaje?
Bwana, mji uko poa.
Hivi nyie sasa hivi ndio mmechukua nafasi ya media kupromote nyimbo?
Actually, naweza nikasema ya 100% kwa sababu wasanii ndo wanatutegemea kwa asilimia kubwa kupush nyimbo zao.
Okay.
Unaweza kuona Marioo kabla hajatoa nyimbo yake, anaweza akatu invite kwake, tukapata dinner, akatuambia bwana, natoa nyimbo. Kwa hiyo anaweza akatoa check chochote kitu, akatoa nyimbo tukaipromote, kwa sababu bila TikTok nyimbo haitembei YouTube.
Ni kweli? Sawa, kabla ya yote sasa hebu tuanze. Philipo nani? Harakati zako umeanzaje? Kabla ya kuwa hapo ulikuwa nani?
First of all, mimi nakumbuka TikTok, before TikTok mimi sikuwa Philipo. Yaani kuna after TikTok mimi ndo nikawa Philipo.
Philipo.
Sawa. First of all, nilikuwa sipo interested na mitandao, nilikuwa nipo YouTube tu napandisha baadhi ya kazi, but ilivyoanza TikTok 2022 mwanzoni, 2022 mwanzoni ya juzi.
2000? 2022. Right, yes.
Kwa hiyo nilifungua TikTok kwa majaribio, ngoja niwe na post. Kwa hiyo I think TikTok inakupeleka ukiwa na muonekano mzuri au una kitu cha kufanya.
Ukiwa na muonekano mzuri au una kitu cha kufanya unique.
So una muonekano au una kitu cha kufanya, watu unique, watu wakakipenda, kwa sababu TikTok watu wanapenda vile vitu favu, kwamba hiki kitu mimi naki appreciate, this is my favorite. Kwa hiyo kila siku anakuwa anakifuatilia. Out na hapo kwamba nilivyoanza sasa TikTok kupost post, nikawa napokea baadhi ya comment kwa watoto wa kike tu, zikiwa nyingi sana nyingi sana. Nikaja kujiona mbona kitu ambacho nakifanya kinakutia watu wengi sana, ngoja nikiboresha au niendelee. Kwa hiyo mimi nikaendelea. Unajua TikTok kuna namna unaweza ukawatega watu ukawapata, na kuna namna ambavyo unaweza ukakaa ukawakosa pia watu. Kwa mimi nilivyoendelea speed ya kufanya videos, challenge, baadaye na wasanii wakubwa pia wakawa wanaona.
Sasa
Kwa hiyo ikaja ile promotion kwamba msanii mkubwa anaona unaweza ukaimba nyimbo yake kwa sababu ni favorite kwa watu wanakupenda, wakaifuatilia, wakaisikiliza kupitia wewe.
wana follow na nini? Sawa.
Kwa pale ndo nilipoanza sasa safari yangu ya TikTok.
Nataka nijue kuanzia kabla hujaanza TikTok ulikuwa unafanya mishe gani?
Kabla sijaanza TikTok, mimi nilikuwa nataka nianze media YouTube, but niliseize kwa sababu ya mambo ya shule yaliingiliana. Kwa hiyo nilivyokuwa shule na ninapotoka shule nilikuwa naanza kupost mambo ya TikTok, nikaona yanaenda. Kwa hiyo nikatoka kwenye YouTube mambo ya media, nikaja nikawa influencer au content creator TikTok.
YouTube, mambo ya media, ukaja kwenye TikTok. Wa TikTok. Unakumbuka video yako ya kwanza ambayo ilikubadilisha? Sasa ilikubadilisha wewe ukasema okay, sasa hivi natoka sasa kwenye mambo ya maisha ya kawaida, sasa naenda kwenye maisha
Video yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kama like ilikuwa ina effect ya sound ya kucheka. Ile video ndo nilipata viewers wengi sana TikTok. Baada ya pale nikasema kumbe mimi naweza nikafanya kitu, kwa sababu nilipata viewers zaidi ya 600,000 ndani ya wiki moja, viewers 600,000.
ndani ya wiki moja. Wengi sana.
Comment zikawa nyingi sana. Baada ya hapo nikaja nikafanya wiki hiyo moja, nikaja kufanya video nyingine nikapata comment 22,000.
22,000.
Comment kama comment. Imagine TikTok. Kwa hiyo nikaja kuona TikTok ni sehemu sio ya kuichukulia poa. Sawa, unaweza kufanya kitu.
Sasa.
Ndo pale nikabadilisha muonekano wa bio yangu, muonekano pia wa maisha yangu jumla. Nikasema sasa inabidi niwe serious. So
Ukiachana na vitu ambavyo labda mnalipwa na wasanii kupromoti nyimbo au labda baadhi ya matangazo ambayo mnapata, mtandao wa TikTok kama TikTok unalipaje?
yeah. TikTok cha kwanza inabidi ujue kwa Tanzania au the first one kulipwa Tanzania na kujua kwamba TikTok inalipa. Ndio nikaja kuanza kushare na baadhi ya ma TikTokers wenzangu nilikuwa the first na hakuna mtu yote.
Ni wewe ndo wa kwanza kulipwa. Wewe.
Mimi hapa nilikuwa wa kwanza.
Sisi tunathibitishaje watu?
Naweza nikakuthibitishia kwa sababu
Utani screenshotia hiyo nitaiweka.
yeah, okay, fine.
Sawa, asante.
Fine. So siku ya kwanza ambapo nilikuwa najaribu Kutoa pesa TikTok, kwa sababu TikTok wanalipa ukiingia live stream.
Mhm.
Ukiingia live stream ukaongea na mashabiki, kuna zile coin wanazituma. Kuna mtu anaweza kaiangalia video yako akaipenda akatuma coin, gift coin, wanaita gift coin.
Sasa hiyo gift coin hapo inabidi tukae kidogo. Anaitumaje na yeye anakuwa anakatwa pesa taslim au inakuwaje?
Yani yeye ni anafanya kurecharge, anakatwa pesa. Kama ni 2500 anakatwa yeye kwenye simu yake kwenye cash kama voucher, then yeye anakutumia kama coin.
Anakatwa yeye. Mm. Mm.
Ile coin ikiingia kwangu mimi inabadilika inakuwa USD dollar.
Mm. Mhm.
Kwa the way you gain more, the way you collect profit. Sawa. At the end of the time ukiingia kwenye balance, naweza nikaingia kwenye balance kakuonesha hapa.
Sasa. Mhm.
Wanakuonesha kwamba you have earned kiasi fulani.
Kiasi fulani
Kwa tangu hapo nikawa najaribu sasa namna ya kutoa. Niliingia nikaona nina dola 100.
ya kutoa
Sasa nikawa najaribu jinsi ya kutoa hizi hela.
dola 100.
For the first time TikTok ndo inaanza.
Mm.
Sawa. Nikawa najaribu, wakaniambia pale inahitajika njia ya PayPal. PayPal withdraw, PayPal, yes.
PayPal. Mm. Mhm.
PayPal method. Sasa ukiangalia kwa Tanzania PayPal haifanyi kazi kwa withdraw.
Mhm.
Sawa. Inabidi itumike PayPal ya nje, bara la Ulaya au Asia au wapi. Sawa.
Mhm. Mm.
So nikawa na rafiki yangu yupo US, nikajaribu kumuomba PayPal account yake nijaribu kuiweka pale ili ni withdraw hela.
Mhm. Uweze kutoa hela.
Yeah.
Sasa.
So actually iliweka, nikamuomba PayPal akanitumia, nikaiweka pale, nika withdraw, wakanambia your payment is sent, is done successfully.
It's done.
Basi nikampigia mshikaji, nikamwambia nimetoa hela hapo imefika, nikiwa najaribu kwamba wanalipa kweli hao?
Ngoja nijaribu tuone.
Hawalipi, hamna. Baadaye jamaa akaniambia hela imeingia, akanitumia. Wakati huo dola ilikuwa 2000 na mia ngapi?
Kwenye 2300.
2300 kipindi hicho.
Yes.
Yeah, 2300 nasema.
Ehe. Mm.
Kwa jamaa akanitumia 200,000, 200,000 kama na 40,000 hivi.
Mm.
Ah, nikashangaa, nikadata.
240,000 alikutumia cash.
Cash nikaipokea kwenye simu yangu.
T shilling hiyo.
Tishing through World Remit.
Eh.
Nikajiuliza kumbe TikTok inalipa.
Ehe, ukachanganyikiwa.
Nikachanganyikiwa. Sasa nina wanangu kina Nice Wise, kina Sule Boy, kina Abi, kina nani, wote ni watu ambao tupo kwenye ligi moja.
Mm. Mm. Eh, ni kimoja.
Tunachokifanya ni hiki kimoja. Nikasema hawa wanangu hii kitu hawajaisanua.
Hawajaisanua na wanapoteza, wanatumia muda mwingi.
Basi wanatumia muda mwingi alafu vitu vipo.
Eh.
Sasa nikaja nikasanuka, nikasema ngoja nimcheki mwanangu kwanza wa karibu. Alikuja nyumbani anaitwa Abi au Lutimika.
Eh.
Alipokuja nyumbani nikamwambia TikTok yako ina hela? Akasema haya madude dude ya nini haya, tuachane nayo. Sio unaelewa?
Eh, hayana kazi.
Nikamsanua hela hiyo. Hamna. Nikachukua email ya mwanangu nikasema sikiliza, nipe simu yako. Nipe simu yake, nikaingiza hiyo email, nikachomoa chap. Nikamwambia mwanangu nitume hiyo hela. Akatuma, haya hela yako hii hapa. Alishangaa kinoma.
Yaani akashangaa kuona kwamba eh,
Akashangaa hii hela imetoka. Sikuwa tunajua tunafanya everything for fun, everything for fun. Unajua kila mtu anafanya kitu for real.
for real, hata mimi mwenyewe najua nilikuwa nafanya kwa fani tu.
So tangu hapo sasa ndo tukajua kwamba okay, TikTok inalipa. Okay.
Inalipa.
Ndo akawa mwanangu wa kwanza kumwelekeza.
Kwa hiyo ukawa umepata mtu mwingine wa pili.
Mtu mwingine wa pili.
Sawa.
Ila sikumpa mwanangu kwamba ananitolea mtu fulani, ila nikawa namwambia anatoa mimi mwenyewe.
Uh-uh. Wewe sasa kwa kutumia akaunti ya mwanao ambaye yuko nje.
Yeah, mimi mwenyewe. So yupo nje sasa amenikabidhi account.
Safi sana.
Kwa hiyo akafata wa pili na kumbuka alikuwa ni Nice Wise Mchina yule.
Mm.
Yule naye nikamwelekeza akaja nikamtolea pesa.
Aha.
Akaenjoy kinoma. Sasa nikaona usumbufu, Mchina alikuwa na engagement nyingi sana kuingia ingia live.
Eh.
Sasa akawa anataka kutoa hela every after week.
Oa, ngoja kwanza. Malipo ya TikTok sio kama ya YouTube kwamba kila baada ya siku 28.
Hapana. Yaani wewe unaweza ukaingiza within 5 minutes mtu akakutumia coin pap dola 1000 ukaitoa muda huo.
Eh.
Haina malipo ya mwezi, haina malipo ya nini. Yaani on time. Sawa.
Unatoa hela.
Una end live, unaenda na withdraw hela. Kwa hiyo ipo easy and fast transactions.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo nilivyomshtua Mchina nikaona huyu atanilia muda, alafu nikawa nipo busy na mambo yangu ya forex trading, nikamshare namba ya mwanangu.
Eh, huyo wa nje.
Nikamwambia atakusaidia huyu mwanangu.
Linki na mwamba. Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo nikawa nimeshatengeneza connection kati ya Mchina na rafiki yangu mwamba wa nje.
Na wa nje, sawa sawa.
Kwa hiyo akawa anadili naye yule.
Mhm.
Sasa ile ikawa inapenya sasa. TikTok inatoka hela, TikTok ni nini?
Watu wanaanza kujua.
Watu wanaanza kuja. Mpaka sasa hivi nikikuonesha na account ambazo nazihold hapa za wasanii wakubwa, comedian wakubwa zipo nyingi hapa.
Mm. Eh, unazo wewe ambazo unasaidia kuwatolea pesa zao.
Ninazo kwenye simu ambazo mimi nawatolea pesa zao. Kwa ilivyopenya mpaka sasa hizi mimi naongea na wewe hapa, TikTok imekuwa watu kama wanatengeneza kama wanacheza kibubu, wanashinda, wanakesha live.
Sawa sawa. Mm. Ili wapate hela.
Wanakesha live ndio wapate hela.
Kwa hiyo mostly naonaga watu wanashinda live wanakwambia touch screen, touch screen, touch screen.
So ya hawashindi makusudi kwa sababu wanapata kitu, wanapata riziki. Kwa ndio maana saizi TikTok imegeuka, imekuwa ni sehemu ya kupata watu riziki.
Aha. Sasa kwa hiyo Tuseme kwamba kuna wimbi kidogo limepungua la kubeti, watu wamehamia kwenye TikTok.
Watu wengi wamehamia kwenye TikTok. Ndio maana mtu akiwa na wifi na full internet anaweza akakesha TikTok imradi tu apate.
Sasa umeshaingia kwenye mfumo wa kulipwa.
Yeah.
Tayari mambo yanaenda. Kuzalisha content ili uendelee kutulia hapo hapo kwenye hiyo standard.
Yeah, actually for my side sitegemei TikTok.
Ili
TikTok kwa sababu tayari TikTok nilisha vuna vya kutosha.
Imetokea.
Na kwa sasa hizi TikTok unaingia tu just for fun, wamekumisi sana, unaingia unapiga nao story. Lakini TikTok naweza nikasema sasa hizi naitegemea kwa kazi. Kwa sababu mimi ni content creator, pia ni influencer, yani nafanya vitu hivyo.
Kwa kazi. Vitu tofauti tofauti, sawa.
So tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana hata ukiingia kwenye bio yangu nimeandika pale vitu vyote ambavyo navifanya.
Huo una deal navyo.
Kwa mtu hata akinitafuta, kuna hao wasanii underground wengi sana. Akiangalia bro ana numbers, bro ana watu. Bro naomba nisaidie nyimbo yangu fulani fulani nina 50,000. Kwa unamchukua tu, bwana nitumie hela kwenye namba hii nitakufanyia nyimbo yako.
Kwa hiyo sasa hivi mwanangu, maisha yako unaendesha kwa kutumia TikTok.
TikTok kama nilivyokuambia, TikTok mimi sasa hizi ni mtandao ambao upo kwa sababu najua ni sehemu ya kupeleka kazi zangu mbele.
Sawa sawa.
Sasa hizi nimejipanga na vitu vingine la TikTok ipo tu naitumia katika mambo yangu ya sanaa na
Ipo. Sawa. Unafikiria labda kuna muda utarudi kuendelea na content za YouTube?
ya kwa sababu mpaka sasa hizi ukizungumzia TikTok, ukizungumzia YouTube, ukizungumzia Instagram, hizo zote ni social platform ambazo zipo connected.
Instagram, yes.
Ndio maana hata mtu akiingia TikTok anaweza kukutana pale na link ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube. Ndio maana kuna baadhi ya content ambazo naweza nikaifanya TikTok nikaipost YouTube.
Yeah, sure.
At the same time mtu akiingia pale anaenda moja kwa moja. So nitarudi kufanya content kwa sababu ndio kitu ambacho napenda na nina malengo nacho kufocus na YouTube.
Sawa. Tulivyoanza mazungumzo hapo uliongea kwamba ulikuwa unapata komenti nyingi sana za wadada.
Yes.
Huu ni mwezi wa pili, si ndio?
Yeah. Yes.
Vipi sasa? Wewe kwa hiyo kwa sababu ya TikTok kuwa kwenye mahusiano sio swala gumu. Yaani kuacha na kukata mti na kupanda mti hizi.
Actually kwenye maisha yangu always kuhusu swala la wadada, watoto wa kike, mimi kwangu imekuwa ni changamoto kwa sababu mimi sitaki mtu fulani anataka nini kwangu. Ila mimi naangalia,
Sorry, umesema kwamba sio changamoto kupata.
sio changamoto kupata. Ila siangalii nani anataka nini kwangu. Naangalia mimi nataka nini na chenye quality ipi.
Nini?
Kwa sababu hata sasa hizi tunavyoongea na wewe nina DMs zaidi ya 200 zipo hapa. Unaweza ukashika simu ukaziangalia.
Zote za wadada.
DM zaidi ya 200 hizo zote ukiziangalia vizuri kwa umakini, DM 10 tu unaweza kukuta ni za watoto wa kiume, nao vijana hawa wa kiume nao wana shida na connection, labda nyimbo zao wasanii underground, ila hao the rest wote ni watoto wa kike, wote ni watoto wa kike.
Watoto vijana wa kiume. Kwa nyimbo zao, yeah. 190 waliobaki wote ni mademu. Unahandle vipi? Na una mahusiano labda serious, una mchumba, una mpenzi?
Kwa sasa hizi sina mahusiano serious.
Uko serious, huna mahusiano serious lakini una mahusiano.
Sina mahusiano, yani sina mahusiano serious, ila nina mahusiano ya kawaida.
Una mahusiano.
So hiyo inakuja inaleta changamoto kwa sababu gani?
Ngoja kwanza.
Huwezi kuzifuatilia DMs za kila mtu ukamjibu. Kwa sababu ukimjibu mmoja, yule uliyemwacha ana nini?
Sure.
Ukuta na umuhimu kuliko yule uliyemjibu.
Yes.
Kwa hiyo inafika wakati DM unaachana nazo, una focus na nini ambacho wewe unakitaka na kina quality ipi.
Focus na vitu vingine unataka. Kupitia hizo harakati ambazo unazifanya, umaarufu ambao umeupata TikTok na hizo DM nyingi, ushaikuwa kwenye mahusiano serious lakini kupitia hizi DM nyingi zikakuaffectia labda mahusiano yako?
Nilishawahi kuwa na mahusiano serious, na yale mahusiano naweza nikasema kwa namna moja au nyingine yalinipeleka mbele, pia yalinirudisha nyuma, kwa sababu yalikuwa ni mahusiano ambayo watu wengi walikuwa wanaipenda ile couple sana.
Kwa nini? Ulikuwa tayari umeshaitambulisha.
Nilikuwa nimeiweka viral na ni couple ambayo ilikuwa inaenda vizuri. Yaani ningesema kwa namna moja ninakomaa nayo mpaka sasa hizi labda ningekuwa na matokeo fulani mazuri au mabaya, ila au mabaya ambacho na nimeiweka hivyo kwa sababu gani?
Matokeo fulani mazuri au mabaya, umeiwekaje hiyo?
Nina marafiki wengi wa kike. Yaani ukiangalia kwenye account yangu every day, kila followers wanaoingia ni watoto wa kike tu.
Ni wa kike.
Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba watoto wa kike wananipenda sana, lakini nikiweka mambo ya mahusiano hadharani, kwa sababu nitapunguza baadhi ya mashabiki wa kike.
Hadharani itakuharibia. Sawa.
Wengi hawapendi kuonekana, nionekane nipo na mpenzi, na comment zao nyingi Kaka nakupenda sana, nakupenda sana, nakutaka sana. Yaani comment zote. Sawa. Kwa hiyo ningeendelea naye pia kwenye mahusiano, labda kuna vitu ambavyo post vingekuja kuonekana.
Vingeweza kutoka. Yeah, sure.
Yeah, sure.
Labda usingeweza kuendelea na TikTok kama hivyo, au labda unge switch side, yes.
Yeah, for real. Kwa nacho sababu kubwa ambayo ilinifanya nitoke kwenye mahusiano, mpenzi wangu kwamba walihama kimakazi, hawapo Tanzania.
Ah, okay.
Kwa hiyo nao ikanipa nafasi ya kwamba okay, fine, saizi ngoja ni focus na mambo yangu.
Fimbo ya mbali haiui nyoka.
Yeah, for real.
Haya, sasa hayo tupo kwenye mahusiano bado. Ni kitu ushai kuletewa zawadi kwa kipindi hiki labda cha Valentine?
Blona zawadi,
Ushai kuletewa yani zawadi tu kwa mtu ambaye humjui, labda kama hivyo, kwa kati ya watu ambao wanaku DM sana?
watu ambao wanani appreciate mara nyingi sana wananiletea zawadi kwa sababu nina box nililetewa, lile box lina maua alafu limechomekwa 10,000 10,000, 10,000 10,000, 10,000 ziko kama 200,000, zimekunjwa vizuri, zimechomekwa, ni kama zawadi, na mtu sijawahi kumtongoza, hajawahi kunitongoza.
Eh. Aya, eh. Eh. Hujai kuwasiliana. Hujai kuwasiliana naye pia?
Kuwasiliana ni mara chache, lakini alini surprise kwa zawadi hiyo. Kuna zawadi zingine mtu ananiletea, na zawadi yako mkaka, mimi nakupendaga, analetea picha mbao, amechukua picha yangu, sielewi ameitolea wapi, ameprint, analetea.
Kachukua kakuletea.
So zawadi ni nyingi, of course, zawadi nyingi.
Unakumbuka Valentine ngapi ambazo ushavuka ukiwa single na hujapokea zawadi kabisa?
For katika Valentine Day sijawahi pokea zawadi kwa sababu kutoka kwa mpenzi wangu.
Hujawahi kupokea zawadi kutoka kwa mpenzi wako?
Kwa mpenzi wangu, ila napokea zawadi nyingi na kubwa kutoka kwa watu wengine.
Kutoka kwa watu wengine?
Imagine nilipokea zawadi imetoka, imepanda ndege, imeshuka airport, nikaenda nikaifuata, zawadi imetoka nje, na nilifurahi kwa sababu mtu anaku appreciate kama rafiki yake.
Mpenzi wako anakuwa anakuchukuliaje naye pia unakuwa unajisije kama huwezi kupokea zawadi kutoka kwa mpenzi wako?
Kwa kipindi hicho nilikuwa na mpenzi wangu ambaye tuko naye benefit na aliniwekea mazoea kwenye mahusiano. Kwa kitu kama hicho Valentine Day anakichukulia kama kawaida kwa sababu kila siku ananiona na ameshanizoea.
Iko kawaida. Kwa sababu mnapendana kila siku. Kwenu ni Valentine Day kila siku.
Yeah, for real.
Valentine Day ya mwaka huu nayo imekaaje brother? Ndo bado hauna mahusiano kwenye mahusiano au ni nini?
Ya mwaka huu, Valentine Day ya mwaka huu sipo kwenye mahusiano,
Upo kwenye haupo kwenye mahusiano?
but tutegemee vitu vikubwa kwa sababu yani ninavyojiangalia najiangalia mbele kwamba nini kitatokea, nini kita happen. So sipo kwenye mahusiano lakini zawadi sitokosa bro.
Utanipigia picha, utanitumia namba post. Sasa tuachane na hiyo. Ni msanii gani wa kike hapa Bongo?
Okay, fine.
Iwe Bongo Movie, Bongo Flava, music, yani si ndo Bongo Flava hiyo yote, iwe huko ma TikToker wenzako pia maarufu ambao unamzimia kinoma na unatamani upate nafasi kwake.
Oh, music. Yes. Yes. Ya kuwa naye karibu au kuonana naye.
Kuwa kwenye mahusiano naye.
Kuwa kwenye mahusiano. Kwa wasanii wa kike, mi naona wasanii wengi ambao nilikuwa na appreciate tayari wapo kwenye nafasi zao za mahusiano, lakini mtu ambaye naweza nikasema kwa sasa hizi naweza nikampigia jicho hata kiwiziwizi niseme
Wa kike. Hapa napataka.
ni mmoja tu.
Nani?
Naweza nikasema ni dada yangu, lakini nampenda sana.
Dada yako tena unampenda dada yako. Hivyo kaje?
Dada yangu lakini nampenda sana.
Dada yako afu unampenda.
Nampenda sana.
Hebu tuambie dada yako unampenda kivipi kaka? Na dada yako kivipi?
Unajua kuna mtu unaweza kumwangalia ukasema huyu kiumri amenizidi, lakini namuadmire kinoma. Sawa.
Umri so swala kwenye mahusiano brother.
Okay, sawa najua, lakini so far ni mtu ambaye namwangalia kwamba naweza nikamuita dada, lakini chochote kitakachotokea mimi siwezi kupinga.
Atakuita baby.
Mimi nitapinga, mimi ni nani?
Ni nani huyo kaka? Unaweza kumtaja? Taje tu, taje.
Anaitwa Nicole.
Nicole. Ushawahi kufanya process zote za kuonana naye?
Nishaiwasiliana naye, nishawahi kum-DM, tukaongea naye vizuri, but kuchati kwetu ni kwa ile my sister, my young brother, mambo, I miss you, I miss you too.
Usha kumchana?
Okay, fine, fine, fine. Hivyo.
Haujawahi kumchana?
Yaani kumchana kwamba bwana mimi nakupenda sana.
Oh,
Hiyo bado sipata nafasi ya kumwambia hivyo kwa sababu bado nina interfere kitu fulani.
Kwa nini?
Unajua mtu ukishamwangalia kwa jicho kwamba huyu nimejiwekea kwamba namuita mtu fulani, kutoka kwenye kile ambacho una ki prepare kuja kwenye kitu kingine ni mtihani mzito sana.
Sasa wewe unahisi utampataje kwa sababu una feeling naye tayari?
Feelings zinakuja tu popote automatically, kwa sababu yule mimi naweza nikamwambia, na nacho unfair kwamba unaweza ukamwambia alafu yeye afikiri hivyo.
Afu akawa yuko tayari.
Unajua unaweza ukamfikiria mtu ukamsoma kwamba huyu anavyonichukulia nikimwambia kitu fulani lazima akubali au lazima akatae.
Kwa na mimi nikimwangalia, nikimwambia, najua anaweza akakiaccept kwa sababu siku hizi hakuna kitu kinachoshindikana bro.
Yeah, sure.
Umeona? Hakuna kitu ambacho kinashindikana. So katika maongezi yetu na mawasiliano yetu ni ya kiheshima na tunaheshimiana, lakini sasa nikimletea mada hawezi kuruka. Na uhakika, but nasubiria siku.
Sawa, hiyo siku tunaiomba sana ikifika. Najua itakuwa ni hatari mwanangu kwa sababu control mzigo. Kama nawaza yani so poa. Okay. Hapa Bongo ni couple gani ambayo unaiona ni nzuri lakini unaona kama mwanaume hafiti kwa yule mwanamke?
Yes. Couple ambao naona ni nzuri.
Lakini mwanaume unaona mwanaume sio mnyamwezi wala nini, kuna vitu vinafeli kwa huyu mtoto wa kike.
Labda naweza ngazungumzia couple ya nani? Harmonize na huyu nani?
Nicole.
Harmonize
Oh sorry, na Posh.
na Posh.
Wewe unahisi kwamba nani sio mnyamwezi?
Ile couple kwa sababu Harmonize ni vitu vyake. Sawa. But Posh, naweza ngazungumzia Posh Queen, ile nafasi aliyopo kwa Harmonize ni kama anaitumia for their own benefits, kwa sababu siwezi nikajua sana, lakini couple huwa zinaonekana.
Couple nzuri inaonekana.
Couple nzuri inaonekana.
Kwa pale kaka ni kama tumeforce.
Yaani pale kuna kitu kimoja kinaitwa forcing. Haiwezekani, huwezi kuzungumzia upande wa Harmonize au upande wa Nicole. Harmonize anaweza akakitumia kitu chochote anachokitaka yeye, anaweza akatumia gharama yoyote anayotaka ili mradi apate kitu aoneshe watu kwamba I have this.
Mambo yaende.
Sawa? Lakini penzi la kweli na couple ya kweli haifichiki bro.
Kwa pale kaka tunaona kama tunapigwa ni couple fulani ambayo bado haiko strong kama ile ya mwanzo.
Haipo strong. Couple ya Harmonize na Kajala ilikuwa ina hit kwa sababu gani? They are looking the same.
Mapicha yale.
Kila mtu anachokiwaza kwa mwenzake are the same. Lakini tu tofauti zao nahisi ni hapo. Harmonize anapenda vitu vingine zaidi vipya.
Vipi?
Hawezi kudumu Harmonize na mwanamke mwaka mmoja.
Sawa. Ni madhara gani ambayo ushakutana nayo tangu umeanza kuwa maarufu kwenye mtandao wa TikTok?
Madhara ni ile kuweka mazoea na watu ambao kila mtu ambaye anataka kuweka mazoea na wewe na ukampa nafasi, huwezi kujua kila mtu ana malengo gani. Watu wengi tunaweka nao mazoea, wakishakuja karibu na maisha yako ukawawekea mazoea, it means wanakuzoea kupitiliza, alafu wanaleta dharau. It means wanaweza kaja kukudharau mbele ya watu ambao wanakuheshimu sana.
Sawa sawa.
Sawa? Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa napenda kukizingatia kwamba mtu unapotaka kumpa ya time yako ni nani na ana nafasi gani, na ukimpa nini kitatokea.
Ushai kujuta kuwa maarufu?
Sijajuta.
Haujawahi.
Sijawahi kujuta, ila na sitegemei kujuta. Yeah, for real sijawahi kujuta na sitegemei kujuta.
Unahisi ipo siku utakuja kuweka mahusiano yako hadharani?
Nikija kukipata kile ambacho na deserve na nilikuwa nakifikiria. For real nimekupa mfano kwamba I'm planning to say kwa my sister Nicole kwamba nakupenda na ku appreciate. Mtu kama yule akini accept, mimi nani nisiweke mahusiano yangu pale?
Kwa utavimba naye.
Nitavimba naye.
Ushai kuimagine hiyo picha itakuwaje mkianza kupiga picha mkiwa mnatembea pamoja na nini?
Hayo mambo yote naachia fans. Kwa sababu wao ndio wanakuwa wanaona na wao wanakuwa wanatoa comment. Kwa sababu comment zao ndio zinakuwa zina mwelekeo kwamba sisi tuna mwelekeo upi na tunaonekanaje.
Yeah, sure.
Yes.
Tuongelee kwa umesema umeingia TikTok 2022, si ndio?
Yeah.
Mpaka leo ni 2024.
24.
Bado ni mchanga sana huu mwaka, tuweze kuongelea.
Bado sana. Yes.
Tuongelee labda tuongelee hata 2023. Ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
2023 ni mwaka ambao mimi naweza nikasema nimemove na nimetoka kule ambako nilikuwa sijulikani kama Filipo, nikaja kujulikana kwamba sasa huyu ni Filipo. Ni 2023 kwa sababu ni mwaka ambao kuna baadhi ya content zimenitembeza sana, nimezifanya nyingi sana na nimepata kazi nyingi sana, nimekutana na watu wengi sana, nimesafiri sana.
Free police.
Kwa ni mwaka ambao naweza nikasema umenipa faida kwa sababu nimefanya vitu vingi kwa mpigo kwa wakati huu, kwa mwaka huu mmoja.
Sawa. Kwa mpigo. Tuelekee mwishoni.
Yes.
Na mpaka sasa hivi unahisi ndani ya huu muda ambao umekuwa maarufu ni kitu gani ambacho hujakifanya na unatamani kukifanya kwa huu muda tu mdogo?
Kwa muda bado sijakamata vile vitu ambavyo nilikuwa nimeplan nivikamate na nivishikilie nivi own. Kwa nategemea kwa mwaka huu ambao nimevikosa na sijavifanya, maybe Mungu asaidie mwaka huu nitafanikiwa kuvipata na nitavishika na nitavimiliki.
Wewe ushawahi kumtongoza mwanamke akakukataa? Demu.
Actually, katika maisha yangu, kitu ambacho naweza nikakwambia, sijawahi kumtongoza mwanamke. Hicho ukichukue na ukielewe.
Hujawahi?
Sijawahi kumtongoza mtoto wa kike.
Unatongozwa wewe kaka?
Achana na kutongozwa, kwa sababu mimi nimeshaona ni maisha ambayo ni ya kawaida.
Yaani unamtongoza mwanamke, unamsogelea mwanamke, unamwambia neno gani? Kwa sababu mimi nikisema labda nina shida sasa, kweli maji yamenifika shingoni, mimi nitaangalia DMs ipi, huyu anasemaje? Hey, mambo poa.
Unaenda
Anakuambia naomba nije nikuone please usikatae. Kwa mwanamke kama huyo unamwangalia ni nani? Ana vigezo vipi? Okay, anataka kuja anione. Okay, karibu uje unione. Anakuja na zawadi. Anakuletea zawadi nyumbani, akishakuletea zawadi nini kitafuata?
Kwa mwanangu wa ufosi kabisa hayo mambo.
Sijawahi bro kutongoza mwanamke katika maisha yangu, I swear ever, na siji kutongoza. Hata mpenzi wangu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano ni Zanzibar, nimeingia kwenye bajaji, akaingia dada kwenye bajaji, sehemu anayoshuka haelewi ni sehemu ambapo mimi naishi. Alivyoshuka akaniachia namba yake, ameingia nyumba hiyo, mimi nikaingia nyumbani kwetu. Akaniambia samahani, naomba tutoke mimi Zanzibar hapa mgeni kidogo. Ndio mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano mwaka huu mmoja mpaka anakuja kuhama Dar es Salaam.
Mmoja. Kwa mlivyotoka
Tulivyotoka tulivyorudi mahusiano yakaanza hivyo, nisielewe ilikuwaje. Sawa. Kwa hiyo kutongoza mwanamke sina experience hiyo, na sijui nikikutana naye namwambia neno gani, kwamba nakupenda sana au nini. Hayo ni maneno ambayo utamwambia tu mkiwa naye kitandani. Ila sijawahi kutongoza bro.
Hello. Ah, mwanangu umeniacha wewe. Basi mimi mwanangu kiukweli nashukuru sana kwa time yako. Lakini pia kama una kitu chochote cha kuweza kushare kwa mashabiki zako, hebu share nao tufunge.
Kitu kimoja tu, mimi mashabiki zangu nawapenda sana na appreciate kile ambacho wana appreciate kwangu. Kwa hiyo ndio maana siku zote sijawahi kuangusha na huwa nafuatilia kila mtu na kila comment, sijaiacha. Naweza nikafika nyumbani niko busy sana, lakini nikaanza kufuatilia hata video za wiki iliyopita ili nijue tu mtu fulani anasema nini na kitu gani ambacho watu wengi hawakipendi, kitu gani nikifanye, kitu gani niache.
Sawa sawa.
So I appreciate.
Shukran sana brother.
Thank you.
Yo, kama utakuwa umesubscribe utakuwa umetisha kinoma noma, ila kama hujasubscribe mwanangu, fanya hivyo. Lakini pia hakikisha umegusa hiyo alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Nilikuwa na Flip. Tegemea kuwaona watu wengi sana kwenye hiki kimeza hapa, hasa ma TikTok. Au sio bana? Mimi hapa naitwa Waraga, nikutakia kila la heri na mihangaiko yako. Flip umenichosha.